Huku serikali ikizidi kupata pingamizi kutoka kwa Wakenya haswa kwenye mitandao ya kijamii, himizo limetolewa kwa vijana humu nchini kutumia mitandao kujitafutia riziki badala ya kuitumia ama kutumia uhuru huo wao kutusi viongozi na serikali. Akizungumza mjini Kisumu, kiongozi wa vijana katika chama cha UDA Cedric Mike Otieno amesema vile vile anawarai vijana kuwa mstari wa mbele katika kuweza kuwa wabunifu.
Na kuambia vijana kwamba nafasi tunapata kwa mtandao ambao tunajua vizuri tuko na free wifi even in our markets, tutumie that same platform kujiendeleza, kwa sababu saa hii tuna struggle na mambo ya unemployment, at the same time tuna struggle na mambo ya economy that we are having right now. So ningependa kuambia vijana waache siasa ambayo haina mwelekeo, tupige siasa ambayo inaweza badilisha maisha yetu kama vijana, na pia tunaweza saidia wale wadogo wetu wenye wanatoka nyuma. Kama ni siasa, tuongojee saa ya siasa huko mbele, lakini kwa saa hii tujaribu tuungane na serikali.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika tamati mwa taarifa hizi za yanayojiri. Shukran sana kwa kutazama na kujumuika nami kuanzia mwanzo hadi tamati mwa taarifa hizi.